Hayo ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC imezindua mikakati ya utendakazi na mipango ya kuendeleza uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakihakikisha kuwa IEBC itaandaa uchaguzi huru na wa haki. Wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Erastus Edung Ethekon, wamebaini kuwa mikakati wanayozindua imehusisha maoni ya washikadau mbalimbali nchini ikiwemo vyama vya kisiasa, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na maoni ya idara ya mahakama, hoja iliyopingwa na kinara wa chama cha DP Justin Muturi.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC imezindua mikakati ya utendakazi kati ya mwaka 2024 hadi mwaka 2029 na mipango ya kuendeleza uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Ladies and gentlemen,
Wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hii Erastus Edung Ethekon, wamehakikisha kuwa IEBC itaandaa uchaguzi huru na wa haki, wakiwataka wanasiasa kudhibiti joto la kisiasa nchini ili taifa liwe na amani wakati wa uchaguzi.
We can plan everything. This strategic plan can speak of beautiful things. But if the environment within which we hold elections is intoxicated, it's violent, it's unbearable, we cannot have an election. So we therefore call upon all of us, the political parties, represented by the Political Party Steering Committee led by Misati, and of course, all those other political formations, whether in government or in opposition, to play their role as active participants. We also call upon the media, which reports, to play its role by accurately reporting factual truths and not misinformation and disinformation and propaganda.
Wakibaini kuwa mikakati wanayozindua imehusisha maoni ya washikadau mbalimbali nchini ikiwemo vyama vya kisiasa, mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na maoni ya idara ya mahakama.
I wish to offer this assurance, therefore, that the Commission has listened, including our brother J.B. Muturi and the other colleagues in the United Opposition, and of course, indeed, across all other political parties. We listen to you, and we will continue affording you an opportunity to be listened. We have also carefully considered the recommendations arising from the election observation missions. I know the international community present here, some of the representatives observed previous elections. We have a lot of literature on what happened during the last elections of 2022. So we have borrowed those lessons from there. And we have also looked at the court decisions.
Kinara wa chama cha DP Justin Muturi akisema IEBC imezindua mikakati hiyo bila kuangazia maoni ya mrengo wa upinzani na haitawezekana tume hii kuandaa uchaguzi huru kama haitaangazia maoni yao.
There is no opportunity for anybody to express a contrary opinion on the document, which is on the documents which are being launched today, because I think they have been developed by the IEBC. It is therefore deeply troubling that the IEBC seeks to launch an elections operation plan for the 2027 general elections without demonstrating meaningful consultation with key stakeholders in the entire Kenyan democratic space who will ultimately be affected by this plan.
Isaac Musyoka, Undugu TV.